Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Karibu mpendwa mtazamaji kwa kipindi chako pendwa, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachorushwa moja kwa moja kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Nikualike muda na wasaa kama huu uweze kuambatana pamoja nasi katika mwongozo wetu unaosema kuunganisha mbingu na dunia, ambapo tunapita katika kitabu cha Wafilipi hali kadhalika na Wakolosai. Nani anayeunganisha mbingu na dunia? Huyu si mwingine ni Yesu Kristo. Nikualike tunapoenda kuanza kipindi hiki tuweze kufumba macho tupate ombi. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru katika masaa haya. Asante kwa ajili ya msikilizaji ambaye ameweka muda wake kwa ajili ya kujifunza maandiko ya matakatifu kupitia mwongozo wa kujifunza Biblia. Roho wako Mtakatifu akafunue kila ambacho amekusudia na ikapate kibali machoni pako.
Amen.
Asante kwa sababu neema yako yatosha. Ndio tunavyoomba kwa imani kwa Kristo Yesu. Amen.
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 Nikualike tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachosimamiwa na Benson Felician, mwinjilisti kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Lakini sijaambatana na peke yangu, niko pamoja na rafiki hapa karibu.
Kwa majina naitwa Gelard Charles Stanley.
Lakini tupo na mwinjilisti pia hapa.
Kwa majina naitwa Joseph Masatu Titus.
Basi wote kwa pamoja tunawaalika wale wote ambao wanatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii, hasa katika ile akaunti yetu ambayo inapatikana YouTube. Nenda tafuta Ukonga SDA Church, utaweza kuungana pamoja nasi. Tupo katika somo la tano, na hili ni somo ambalo linasema kuangaza kama mianga usiku. Tuna mambo kadhaa ambayo tutaenda kuyatazama katika somo hili, lakini ambayo yatakuwa yamejengwa kwenye kitabu cha Mwanzo, ili tuweze kujua kwa nini mwandishi amesema kuangaza kama mianga usiku. Labda nipende kuuliza jambo hili ambalo twende kuanza nalo kwanza. Wakati Mungu anafanya uumbaji, kuna mianga ambayo alitengeneza. Rafiki Masatu, ni mianga ipi ambayo Mwenyezi Mungu alitengeneza unaposoma kitabu cha Mwanzo?
Naam.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana mwenyekiti.
Ndio.
Tunapoangazia katika kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya kwanza, tunaanza kusoma aya ya 5. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ndio.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Siku moja. Mstari wa 15 anasemaje?
Lakini mstari wa 15, 15 hadi 18 anasema, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi.
Ndio.
Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku.
Ndio.
Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana hiyo, unachotukumbusha ni kwamba wakati wa uumbaji Mungu aliumba, kuna mianga inayotawala mchana, alafu kuna mianga inayotawala usiku.
Ndio.
Mchana tunajua ya kwamba jua linatawala, lakini usiku tuna mwezi, tuna nyota pia. Kwa maana hiyo, katika mwongozo wa kujifunza Biblia kwenye hili somo la tano, anaposema kuangaza kama mianga usiku. Kwa hiyo hapa tunaenda kutazama habari ya usiku.
Ndio.
Tunapoona kuna jua, kuna mwezi, alafu kuna nyota ambazo zinakuwa zinaangaza wakati wa usiku. Na tunajua kwamba wakati wa usiku giza ndio linakuwa linatawala. Labda nirudi kwa rafiki Gerard.
Ndio.
Tumeona hapa mianga ambayo inaonekana inatawala wakati wa mchana na wakati wa usiku, lakini somo letu linatupeleka sana kwa kuona mianga leo inayoangaza usiku. Hapa tumezungumza katika hali ya kawaida na katika jiografia, namna Mungu alivyotengeneza hivi vitu. Tunaporudi upande wa mambo ya kiroho, upande wa Biblia, inaposema mchana ama inaposema usiku ama inaposema mchana ama na giza, inakuwa inamaanisha nini?
Asante ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Tunaweza tukafungua katika kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 12.
Na ndio.
Warumi 13 na ule mstari wa 12.
Kitabu cha Warumi 13 ule mstari wa 12, maandiko matakatifu yanasema, usiku umeendelea sana, mchana umekaribia, basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Ndio. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura ya 13 na ule mstari wa 12 inatuonyesha kabisa kwamba giza linatuonyesha kwamba inadhihirisha ni matendo ya giza, na mchana inaonyesha kwamba ni matendo ya nuru ambayo ni matendo safi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunavyozungumzia giza na nuru, maana yake tunazungumzia katika giza tunazungumzia matendo ya giza, na nuru tunazungumzia matendo ya nuru ambayo ni matendo mazuri.
Kwa maana hiyo, tunapozungumza habari ya matendo ya giza, tunazungumza habari ya vitu ambavyo shetani anafanya.
Ndio.
Shetani tunamjumuisha kama mtu ambaye yupo gizani, mtu ambaye nuru haiko kwake. Lakini tunapozungumza habari ya nuru, hapa tunazungumza upande wa Yesu Kristo. Labda nirudi kwa mwinjilisti hapa.
Naam.
Tunapozungumza matendo ya giza, unaweza ukayaainisha ya kwamba tunaposema matendo ya giza ni 1, 2, 3, ili mpendwa msikilizaji anayetufuatilia katika mwongozo wa kujifunza Biblia kutoka katika kona zote za dunia hii aweze kuelewa kwamba matendo ya giza ni yapi.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Ndugu mtazamaji unayetufuatilia katika chaneli hii, unaposoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 ukianza na aya ile ya 19 hadi 21, kuna matendo kadhaa hapo ambayo yanaainishwa kama matendo ya giza, tabia zinazoashiria giza katika ulimwengu huu.
Ndio. Na.
Na nipende kunukuu mafungu hayo, anasema: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Moja, anasema uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka pamoja na uzushi.
Ndio.
Na aya 21 anasema pia kuna husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Moja kwa moja haya ndiyo matendo yanayoashiria kwamba ni giza hili, na ndiyo usiku wenyewe unaoelezwa na Mtume Paulo katika kitabu hiki cha Wagalatia.
Asante. Mtume Paulo. Sasa hayo ni baadhi ya matendo ambayo ni matendo ya giza. Habari gani ya matendo ya nuru?
Matendo ya nuru, tunapozungumzia matendo ya nuru tunamaanisha ni yale matendo ambayo yanamuakisi Kristo mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukaangalia katika kitabu cha Yohana sura ya 9 na ule mstari wa 5.
Yohana 9 mstari wa 5 tunaweza tukaiangalia hapo, lakini pia tutaangalia kitabu cha Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 22 pia ameweza kuainisha
Na ule mstari wa 5. Mstari wa ndio.
Katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 aya ya 22, aya 22 na nukuu, anasema: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu.
22. Ndio.
Na aya 23 anasema upole, kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Kwa hiyo haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanaonesha ya kwamba haya ni matendo ya nuru na haya ni matendo ya giza. Lakini sisi kama Wakristo na wasafiri wa kwenda mbinguni ni lazima tusimame katika upande wa matendo ya nuru, ambapo ndipo tunakuta habari ya utu wema, upole, kiasi pamoja na upendo.
Ndio.
Ni vitu ambavyo tunaviakisi kutoka kwa Yesu Kristo. Sasa tunapokuja kwenye somo la juma hili ambapo mwongozo unasema kuangaza kama mianga usiku. Kuna fungu la ukariri ambalo ametupatia mwandishi ambalo linajengwa kitabu cha Wafilipi Sura ya 2 mstari wa 14 na mstari wa 15 linalosema, yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa wana wa nuru, wana wa Mungu, wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao mnaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu.
Naam. Mm. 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 Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma hii aya ya Wafilipi 2 mstari wa 14 na 15, hapa inakuainishia moja kwa moja makundi yote mawili.
Mm. Mm. Mm.
Inaainisha matendo ya giza, inaainisha matendo ya nuru.
Naam. Mm.
Lakini hapa inaainisha watu ambao kwa upande wa Yesu Kristo ya kwamba matendo yao ni yapi.
Mm. Mm.
Maana amesema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko.
Mm. Naam.
Watu ambao wako nuru, katika nuru hawezi kutenda mambo kwa manunguniko, hawezi kutenda mambo kwa mashindano.
Mm. Mm. Mm.
Hao wanaitwa wana wa Mungu ambao hawana lawama.
Mm. Mm.
Lakini unapokuja kupanda matendo ya giza, sasa ni wale ambao wanafanya mambo kwa manunguniko, wanafanya mambo kwa mashindano, lakini ni kizazi cha ukaidi, ni kizazi kilichopotoka.
Mm. Ndio.
Kwa maana hiyo hawa hawawezi wakaangaza.
Mm.
Lakini wale ambao wanafanya mambo pasipo manunguniko wala pasipo mashindano, wao wanaonekana ya kwamba ni nuru katika jamii inayowazunguka.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika somo la juma hili, kuangaza kama mianga usiku,
Ndio. Mm.
hivi kwenye hili somo Yesu anajitambulishaje katika mada hii?
Mm.
Mwinjilisti Masatu, Yesu anajitambulishaje kuhusiana na hili somo kuangaza kama mianga usiku?
Mm. Asante. Mm.
Karibu mtu wa Mungu.
Asante sana, asante sana.
Ndiyo.
Kuangaza kama mianga usiku, na tukiangazia kwamba Kristo anajitambulishaje katika somo hili, hususani tulipoanza kuangalia fungu elekezi linaloashiria, linaloonesha vitu viwili, matendo ya nuru lakini matendo ya giza.
Naam. Ndiyo.
Sasa Kristo katika kitabu kile cha Yohana 1, kitabu kile cha Yohana 1, tutasoma aya ya 5 hadi 9, tumuone Kristo jinsi anavyojitambulisha hapa.
Kitabu cha Yohana 1 mstari wa 5 anasema, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Ndiyo. Mm. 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 Ndiyo.
Mstari wa 9, kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Mm. Ndiyo. Mm. Moja kwa moja katika aya ya 9 imetutolea ufafanuzi ya kuwa Kristo ndiye nuru.
Ndio.
Yeye ndiye nuru na yeye ndiye mwanga mkubwa. Katika haya hii unaona moja kwa moja ikieleza kwamba kulikuwa kuna nuru halisi, kwamba tulipoangalia ile mianga ya kwanza ya asilia iliyoumbwa, tukaja tukaingia katika habari ya kiroho kuwa nuru inaashiria matendo yale halisi, lakini iko tabia moja safi ambayo inatambulishwa pia na Kristo mwenyewe, ambaye pia anaonyesha kuwa ndiye mwanga mkubwa ambao tunapaswa wafuasi wake kuuakisi.
Ndio. Ndio. Bwana asifiwe.
Na ndiyo maana katika Yohana 1 aya ya 9 hakutuacha, akatuambia kulikuwako, yeye alikuwapo tangu mwanzo, ambaye ni Kristo mwenyewe aliye nuru halisi, ambayo hii yatuangaza wote tunao kuja kwake.
Asante sana mwinjilisti. Lakini nje ya mafungu uliyoyatoa, je, kuna fungu lingine ambalo Yesu anajitambulisha katika namna ya kwamba yeye ni nuru?
Katika kitabu cha Yohana sura ya 9
Yohana sura ya 9.
na ule mstari wa 5, pia Yesu anajitambulisha kama nuru, ambapo katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 5 anasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu mwenyewe anajidhihirisha kwamba yeye ni nuru ya nini?
Amen. Nuru ya ulimwengu.
Yeye ni nuru ya ulimwengu.
Mm.
Kwa nini anasema yeye ni nuru ya ulimwengu? Kwa sababu kuna giza ambalo liliingia katika ulimwengu na yeye anakuja kuangaza kama nuru kuu ya ulimwengu.
Mm.
Asante sana mpendwa msikilizaji, Yesu mwenyewe anakuja kujitambulisha kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, na hata ukinaposoma ile Yohana 8 mstari wa 12 inasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yeyote anayemfuata Yesu hata jikwaa gizani, kwa sababu anaiona nuru ya uzima.
Mm. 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 Mm.
Wewe niwarudishe kwenye kitu kimoja ambacho tumeanza nacho mwanzoni, wakati tunasoma ile mianga, habari ya jua na mwezi.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Mm.
Jua na mwezi, tunasema ya kwamba mwezi una aksi nuru kutoka kwa jua.
Mm. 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 Ndio.
Kwa kuwa Yesu amesema kwamba yeye ni nuru ya ulimwengu, na kusoma kitabu cha Luka 1:78, huu ni mwangaza ulioshuka kutoka mbinguni, ambapo yeye anatambuliwa kama jua la haki.
Mm. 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 Mm.
Je, kama yeye ni nuru ya ulimwengu ambaye ndiye jua la haki, mwezi una aksi kutoka kwake, hivi je, sisi na sisi tuna aksi nuru kutoka kwa Yesu Kristo?
Mm. Mm. Mm.
Na kama tuna aksi hivyo, je, na sisi tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu?
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na kama nuru ya ulimwengu, una ushahidi gani katika Biblia kuonesha fungu ambalo linaonyesha ya kwamba sisi pia ni nuru ya ulimwengu?
Mm. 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 Asante sana ndugu mwenyekiti wa kipindi hiki.
Ndio?
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki kupitia chaneli hii, nikupeleke katika kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ile ya 5 aya ya 16. Aya ya 16. Nafikiri nitanukuu. Anasema, vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Moja kwa moja fungu hili linatupa utambulisho ya kuwa hata sisi pia tunapaswa kuangaza, na sisi pia ni nuru, kwa kuwa Kristo aliye Bwana wetu na aliye nuru halisi amekuja kwetu, nasi tumeiakisi nuru kutoka kwake, nasi imetupasa kuiangaza nuru hii katika ulimwengu huu ambayo ni dunia iliyotawaliwa na giza la matendo ya uovu.
Naam. Bwana asifiwe.
Asante sana.
Ninakushukuru mwinjilisti kuonyesha kwamba hali kadhalika sisi tunapaswa kuwa nuru tunapoangaza katika dunia ambayo tunaishi, dunia ambayo imezama katika dhambi, dunia ambayo imezama katika matendo maovu.
Mm. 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 Mm.
Sisi tunapaswa kuwa nuru ambayo inang'aa kila eneo lolote ambalo tunapita.
Mm. Mm.
Sasa niwaalike mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, huenda ndipo unajiunga na kipindi chako pendwa, kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia kinachorushwa na kanisa la Waadventista Sabato Ukonga.
Mm. Mm. Mm.
Tupo katika somo la 5 kwa mujibu wa mwongozo wetu wa kujifunza Biblia. Sasa katika mwongozo huu, mwongozo umelenga mada kuu tatu tunapoelekea kwenye miisho ya somo letu hili.
Mm. Ndio.
Unalenga mada kuu zipatazo tatu, na hizi mada tutaweza kuziangalia kwa ufupi, ambazo ni za msingi katika maisha na safari ya imani.
Mm. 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 Mm.
Jambo la kwanza, tutaenda kuchunguza uhusiano uliopo kati ya imani na matendo.
Mm. Mm.
Najua hapa somo linasema kuangaza mianga, kuangaza katika giza au kuangaza usiku.
Ndio. Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho amekusudia mwandishi kuonesha uhusiano uliopo kati ya imani na matendo.
Mm. Mm. Matendo.
Kuna watu wengine wanasema usiangalie ninachofanya,
Mm.
hauna haja ya kuangalia matendo yangu. Lakini leo Biblia itatuonesha jambo hili.
Mm. Mm.
Rafiki Gerard, unaweza ukaonesha uhusiano gani uliopo kati ya imani na matendo? Je, kila kimoja kinajitegemea au ni vitu vile ambavyo haviwezi kutenganishwa? Karibu.
Asante ndugu mwenyekiti. Basi moja kwa moja tutaenda kuangalia katika kitabu cha Yakobo sura ya pili, tutaangalia ule mstari wa 14, 17 na ule mstari wa 22 ili tuweze kupata ushahidi, je, imani na matendo vina uhusiano gani?
Yakobo sura ya 2 mstari wa 14.
Yakobo sura ya pili 17 na 22.
Biblia inasema, ndugu zangu, yafaa nini
Ndio.
Mm.
mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo?
Mm.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Mm.
Mstari wa 17, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Mstari wa 22, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yake.
Asante sana. Sasa ndugu mtazamaji, kulingana na kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 14, 17 na mstari wa 22 ambao tumetazama, tunaona kwamba kati ya imani na matendo hakuna ambacho kinasimama peke yake. Matendo huithibitisha imani ambayo wewe unaisimamia na kuiamini. Sisi ambao tunakuwa tumemwamini Yesu Kristo, maana yake matendo yetu yataithibitisha ile imani ambayo sisi tunadai kuiamini. Kwa hiyo kulingana na Yakobo sura ya 2 anatuonyesha kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo imani na matendo ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa hiyo ukisema unamwamini Yesu Kristo, maana yake matendo yako inabidi yaendane sawa sawa na kile ambacho unakiamini, ambapo tumetazama katika Galatia sura ya 5 tumeona yale matendo mema, uadilifu, matendo mema, uadilifu, tumeona utu wema, kiasi, yote yale yanapaswa kuambatana na wewe ambaye unadai unamwamini Kristo.
Mm.
Asante sana. Na katika kipengele hiki, uhusiano kati ya imani na matendo, hapa ndipo tunapopata somo linaloitwa haki kwa njia ya imani.
Mm. Mm. Mm.
Haki kwa njia ya imani inapatikana katika kipengele hiki.
Mm.
Tunahesabiwa haki kwa njia ya imani.
Mm. Mm.
Kwa njia ya imani kumwamini nani?
Mm.
Kumwamini Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani.
Yesu Kristo. Mm.
Na chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Mm.
Hii ilikuwa ni mada yetu ya kwanza katika somo la juma hili.
Mm. Mm.
Lakini kuna mada ya pili.
Mm.
Yeah.
Kuna mada ya pili ambayo ni kwa Wakristo tumeitwa kuwa nuru ya ulimwengu, tukifuata nyayo za Yesu na kushiriki maisha ya wengine.
Mm. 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 Mm.
Hivi tunakuwaje nuru ya ulimwengu?
Asante sana.
Mwinjilisti Masatu, tunakuwaje nuru ya ulimwengu?
Asante sana ndugu mwenyekiti wa kipindi hiki. Nimpeleke mtazamaji na msikilizaji katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 9. Yohana sura ile ya 9 nitasoma mstari wa 5, anasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Na kama ambavyo nilikwisha kusema awali ya kwamba sisi tunaitwa pia kuwa nuru kwa ulimwengu huu ulio na matendo mengi ya giza. Na tunaweza kuangaza vipi? Na kama ambavyo mwezeshaji mmoja hapa na mtumishi wa Mungu alivyotupeleka katika uhusiano kati ya imani na matendo, ya kwamba mtu anapokuwa na imani ya Kristo itazaa matendo yaliyo mema, ambayo ndiyo nuru inayoakisiwa kutoka kwa Kristo inayozaa matunda mema kwa njia ya kuwaendea watu walio na changamoto, walio katika dhiki, kwa kulihubiri neno, kwa kuwapatia watu mahitaji yao na kuwaona waliolemewa na mizigo. Lakini pia katika kitabu kile cha Wafilipi 2 aya 15.
Kabla tujafika kitabu cha Wafilipi 2:15, tulikuwa tunaangalia namna ambavyo tunapaswa kuwa nuru ya ulimwengu.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Katika kipengele hiki cha kuwa nuru ya ulimwengu, kuna watu ambao ni wahitaji, kuna wagonjwa wako mahospitali.
Mm. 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 Ndio.
Lazima tufike maeneo hayo, kwa sababu Yesu tunayemwamini ndiye anayetuongoza kuweza kuyatenda matendo hayo.
Mm. Mm. Mm.
Tutakuwa nuru kwa wagonjwa, tutakuwa nuru kwa wafungwa, tutakuwa nuru kwa wenye njaa, tutakuwa nuru kwa wenye kiu, tutakuwa nuru kwa watu ambao ni wahitaji.
Mm.
Kwa namna hiyo tutaweza kuangaza katika ulimwengu ambao watu wana shida na watu wanataabika.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye kuangaza hapa, kwa sababu tayari sisi tunafanya kazi, tunatoa huduma hapa, ni lazima tutoe huduma yenye mafanikio.
Mm. Mm.
Kwenye mwongozo huu ameonyesha watu wawili katika kitabu cha Wafilipi, watu ambao waliweza kutoa huduma zenye mafanikio ama uinjilisti wenye mafanikio.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mmoja anaitwa Timotheo, lakini kuna mtu wa pili anaitwa Epafrodito.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Walikuwa na tabia gani ambazo zinaonyesha ya kwamba hawa watu wameweza kufanya huduma yenye mafanikio?
Mm.
Gerald, karibu.
Yeah. Asante ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, tunaenda kutazama sifa za Epafrodito katika huduma.
Naam.
Tunamtazama huyu mtu alikuwa akimhudumia Mtume Paulo.
Hiki ni kitabu hapa ukipata nafasi unaenda usome kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 25, utapata namna sifa alizokuwa nazo.
Mm. Mm.
Ndio.
Tutaanza kutazama sifa hizi moja baada ya nyingine, lakini sifa ya kwanza tunaona alikuwa ni mshirika wa kweli katika Huduma, ambapo tukisoma katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 25 mpaka 30, ambapo Mtume Paulo anasema, ndugu yangu mtendakazi pamoja nami, askari mwenza.
Naam. Ndio. Sawa.
Maana yake alionyesha ushirika wa kweli katika kufanya kazi pamoja na Mtume Paulo.
Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili.
Lakini pia sifa ya pili, alikuwa tayari kujitoa muhanga. Katika kitabu hiki pia cha Wafilipi 2 inathibitisha katika mstari unaosema alihatarisha maisha yake kwa ajili ya kazi ya Kristo.
Aha.
Kwa hiyo tunaona alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake kwa ajili ya Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu alikuwa ni Epafrodito.
Mm. Mm.
Habari gani ya Timotheo? Na yeye alikuwa ni mtendakazi mwenza na Mtume Paulo.
Mm.
Je, ni sifa gani bainishi ambazo zinaonyesha ya kwamba waliweza kufanikiwa katika utume?
Mm. Asante sana. Katika Wafilipi 2:22 inatoa sifa za Timotheo kama mtumishi mwema aliyefanya kazi pamoja na Mtume Paulo.
Ndio.
Na nukuu kwa kusema, ila mwajua sifa yake ya kuwa ametumika pamoja nami kwa ajili ya Injili kama mwana na baba yake. Lakini pia katika lesoni yetu hii ukurasa wa 67, ukurasa wa 67, nitanukuu paragrafu ya kwanza hapo.
Kuna sifa ambazo amezitaja.
Kuna ya
Ametaja karibu sifa nne. Tutajie hizi sifa. Sifa ya kwanza ilikuwa ni ipi kwa huyu Timotheo alivyoweza kufanikisha katika huduma yake?
Mwandishi wa lesoni amebainisha sifa nne. Sifa ya kwanza ikiwa kama Timotheo alikuwa na nia moja, lakini pia anayeangalia hali ya wengine kwa dhati, na pia anatafuta mambo yaliyo ya Kristo Yesu. Tabia yake inajulikana. Neno la Kiyunani linalotafsiriwa kama nia moja, yani isopskon, ambalo linatokea hapa katika Agano Jipya, pia linatokea mara moja katika toleo la Kiyunani Agano la Kale. Katika Zaburi 55 aya 13 pia inaeleza, ambapo inatafsiriwa kama mtu mwenzangu aliyekuwa akionyesha matendo yake hadharani, matendo ya Kristo.
Asante.
Sana.
Asante. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha sifa kwa ajili ya huduma yenye mafanikio. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na huduma yenye mafanikio, ni lazima tuwe watu wa nia moja, tuwe tunatafuta mambo yaliyo ya Kristo, lakini lazima tuwe tukubali kutumwa na Yesu Kristo kama baadhi ya mitume waliokubali kutumwa na Yesu Kristo.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwenye somo la juma hili, mada nyingi ya mwisho ilikuwa ni majaribu na taabu tunazokutana nazo katika safari ya Kikristo zinatuimarisha zaidi kwa ajili ya changamoto kubwa zaidi katika kazi ya Mungu.
Mm.
Hizi ni zana za Mungu za kukuza tabia muhimu ambazo ni za msingi kwa ajili ya huduma yenye matokeo mazuri.
Mm.
Kwa hiyo tunapokutana na changamoto, tunapokutana na vikwazo, tusikimbie. Ni kwamba hizi ni zana ambazo Mwenyezi Mungu anazitumia kuweza kuimarisha huduma yetu tunapokuwa katika ufanyaji wa uinjilisti.
Mm.
Na mwisho niombe tunapoenda kuhitimisha, neno moja kwa ufupi katika somo la leo, unamwambia nini msikilizaji?
Mm. Ndio.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, kitu ambacho napenda kukushirikisha na katika somo hili ambacho ni cha msingi zaidi, tunapaswa kuwa nuru, tunapaswa kuangaza nuru yetu ili kusudi watu watakapoona matendo yetu mema wapate kumtukuza Mungu wa mbinguni.
Asante. Neno moja kwa ufupi tunapohitimisha.
Tunapaswa kuwa watu wenye sifa sawa na watumishi wa Mungu walioelezewa katika lesoni hii kama Epafrodito pamoja na Timotheo, lakini pia na ndugu yao mkubwa, napenda kumwita ndugu yao mkubwa Paulo katika utumishi wao. Tukifanya hivyo, sisi tayari tutakuwa tumeiakisi nuru ya Kristo, nasi tutakuwa kama taa inayong'aa gizani.
Asante sana. Mwisho, mwongozo unasema maneno yafuatayo, nitayanukuu. Anasema, kadri giza linavyozidi kuwa nene kwa watu wa Mungu, ndivyo nyota zinavyozidi kung'aa. Shetani atashambulia sana wale walio waaminifu, lakini katika jina la Yesu watatoka wakiwa zaidi ya washindi.
Mm. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Tumefikia mwisho wa mwongozo wa kujifunza Biblia kwa siku ya leo.
Mm.
Nikushukuru mpendwa mtazamaji na msikilizaji ambaye uliambatana pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho.
Mm.
Kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato Ukonga. Tembelea chaneli yetu ya Ukonga SDA Church, utaweza kuungana pamoja nasi muda na wasaa kama huu. Tunapohitimisha, ni kualike tuweze kupata ombi. Rafiki, karibu kwa ajili ya ombi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba mwema uketie mahali pasiri mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa kipindi hiki kizuri ambacho tumejifunza cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Ninaomba uende ukambariki mtazamaji aliyekuwa akitazama na sisi pia kwa pamoja, maneno haya ambayo tumejifunza yakapate kuota mizizi ndani ya mioyo yetu, ili kusudi yakapate kuzaa matunda na tukapate kuwa nuru halisi katika ulimwengu huu.
Amen.
Tusaidie katika kipindi kijacho pamoja na mtazamaji tuweze kukutana tena kwa ajili ya kujifunza somo lingine, ili kusudi jina lako likapate kutukuzwa. Hivi niombavyo katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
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 Bwana awabariki.
Asante sana.